Napenda sana mstari wa 12. Hey, napenda sana.
Hadi huku.
Oh, karibu karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Mwokozi. Karibu sana. Karibu sana kwa kiti. Ah, hicho kime na matatizo, sijui nikupatie changu.
Ah, chatu kiko sawa.
Eh, nyumbani wanaendelea namna gani?
Naendelea vizuri tu.
Ah, karibu sana.
Mm, asante.
Eh, umefika wakati mzuri kabisa. Hapa ndio nilikuwa nazidi kuchanganua neno la Mungu.
Mm.
Ah, kuna mstari fulani ilikuwa inanifariji sana,
Mistari gani?
mlango wa 12. Hey.
Mchungaji, mimi nimekuja na tatizo. Nataka uniombee. Nimekosa appetite kabisa. Maana kwa mfano nikipika chapati, yaani simalizi ndoo moja. Yaani hivi mkweli mimi ni wakula chapati beseni moja kweli?
Ah, hakika dada umenifurahisha. Yaani unajua siku ya leo kwanza nilikuwa nasoma maandiko ambayo yalikuwa yananigusa, lakini pia leo siku ya leo hakika imekuwa ya baraka kwangu. Unajua nini dada, katika swala moja kuhusiana na kuwa na hamu ya kula, hivyo ni vitu ambavyo vinatengenezwa na mambo mengi, na pia unaweza kufika hospitalini kwa ajili ya tiba, lakini kwa swala hili ambalo umenieleza, hakika kunalo tatizo katika ulimwengu wa kiroho. Hili si tatizo dogo. Na usishangae dada, nikikwambia kwamba hiyo yako sio appetite. Wewe umerushiwa pepo la umaskini, unasumbuliwa na pepo la umaskini. Hebu funga macho tuombe. Asante Baba Mtakatifu, ni kwa ajili ya dada huyu ambaye amekuja mahali hapa. Tazama Baba, amekuja amenieleza take, lakini kiukweli katika hali ya kibinadamu hilo si jambo la kawaida. Binadamu anawezaje kukula chapati ndoo nzima? Anawezaje kukula chapati ndoo nzima? Hiyo ni hali ya ushua maroho ya umaskini. Pepo hilo la kuleta ufukara katika kipato chake ninalikemea ni katika jina la Yesu. Mapepo yote ambayo yametumwa kutoka kuzimu ninayavunja na kuyasambaratisha ni katika jina la Yesu.